Inawekwa mafuta ya bure, nyumba yenyewe ya bure. Hawa watu hawajui mgao wa umeme. Unashangaa kuna shirika la umeme lina hodhi, lina monopoli ya kuuzia kila Mtanzania milioni 60 umeme kwa bei wanaopanga wao, bado wanashindwa kutupa umeme. Alafu sisi ndio tunaowashangaa wao, badala wao kuwashangaa sisi kuwa tayari kuwang'oa. Sababu kama hizi zinapaswa kututia hasira. Ndugu zangu wa Mwanza, mnanung'unika, hamchukui hatua. Tumewaambia kajengeni chama kwenye misingi yake, ili tukirudi tukasema tunatembea hivi, umma usiwe huu, umma uwe mara 100 hivi. Hawa watu wataelewa, lugha itaingia. Tumeelewana jamani? Haya ni mambo ambayo ningependa kwa kweli ni washauri, ni muhimu sana sana kuyatafakari, na kama ambavyo nimewaambia, tumebaki siasa nchi yetu leo ni mbio za farasi wawili. Ukizungumza siasa ya Tanzania leo, unazungumzia Simba na Yanga ya mpira wa Tanzania, unazungumzia Chadema na CCM. Sisi tukiwakilisha kundi kubwa la walalahoi ambalo linahitaji kujengewa matumaini ya maisha bora, na wenzetu upande wa pili wakiwa ni wanufaika wa matunda ya nchi yetu kwa njia za kilanguzi. Kwa hiyo katika mpambano huu, nguvu yetu sio polisi, nguvu yetu sio tume ya uchaguzi kama ilivyo leo. Nguvu yetu ni ninyi. Kwa hiyo ninyi wananchi wa kawaida, msipotupa sisi moyo na nguvu, safari yetu ya matumaini inakuwa ni safari ngumu. Lakini Mwanza leo mmeonyesha mna uwezo huo. Tunamtaka Mama Samia kupitia umma huu na serikali yake wajue Watanzania wana kilio, na mambo ambayo Chadema tumeyazungumza ya msingi ni makundi mawili. La kwanza, mifumo ya uchaguzi, sheria za uchaguzi ambazo wao wanazipitisha kibabe, watambue kuna siku zitawatokea puani, kwa sababu umma huu hauko tena tayari kuibiwa, unasubiri maelekezo. Uongo kweli? Kwa hiyo Mama Samia na waziri mkuu wako na spika wako na kamati kuu yako na kinara wako, endeleeni kujitia kiburi, endeleeni kudharau maumivu yetu, endeleeni kudharau mapendekezo yetu, mkifikiri ninyi mna kibali cha Mungu cha kufanya chochote mnachotaka. Kuna siku kitageuka, kama alivyowaambia Mwalimu Nyerere. Nyerere alisema chama chochote cha siasa kitakachopuuza maoni ya wananchi, kuna siku kitalia kilio cha mbwa mwizi na kikakosa mtu wa kuwaponya. Jambo letu la pili ni ugumu wa maisha. Unajua, aliyeshiba hajui njaa ya wenye njaa. Peoples, sukari. Tulia, tulia, tulia Mwanza. Bei za bidhaa, na sizungumzi bidhaa suti, wala sizungumzi dhahabu, vidani vya dhahabu ama nguo za waridi, nguo za hariri. Nazungumza chakula, maisha. Kipato cha Watanzania kiko pale pale, sana sana kinapungua, lakini gharama za maisha.
Zimepanda sio maradufu, zaidi ya mara tano kwa miaka mitatu minne iliyopita. Uongo kweli? Kila kitu kimepanda bei: sukari, mafuta chakula, maharage, mchele, unga. Na kauzu, nauli. Uongo? Sasa hawa watu unamwona huyo mwenezi wao anatembea na magari 20, 30, 40. Tulia. Kwenye msafara magari ya serikali. Kwanza tulia bwana. Chama cha siasa hata kama kinaunda serikali, chama cha siasa kwa maana hii Chama cha Mapinduzi hakipaswi kutumia fedha, magari ya serikali na watumishi wa serikali kwa mambo ya chama chao.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.